Kabla ya kilio cha Ronaldinho kulikuwa na machozi ya Clovis Fernandes. Taharuki ambayo haikufungamana na uhalisia ilitanda kwenye kila kona ya dunia. Imewezekana vipi? Muda huo machozi yalishaamuru kuacha michirizi kwenye uso wa Clovis Fernandes. Machozi ya Clovis Fernandes yalibeba fedhea ambayo aliamini haitoweza kufutika kwenye uso wa dunia. Alikuwa anaishuhudia Brazil ikibatizwa kwa maji ya moto kwa ukatili wa kiwango cha juu na watoto wa Adolf Hitler. Uwanja wa Mineirao uligeuka kuwa mateso kwa Brazil. Vilio watoto kwa wakubwa, wanawake kwa wanaume vilitawala. Uso wa Clovis Fernandes ulipoteza nuru ya matumaini. Pumzi za Clovis Fernandes ziliacha kupita kwenye matundu ya pua yake mnamo mwaka 2015 na kubatizwa jina jipya la marehemu kabla ya kifo akijafanya dhuluma ya uhai wake. Clovis aliwahi kunukuliwa akisema, "Ni tukio ambalo limeniumiza kuliko tukio lolote lile." Alikuwa anazungumzia kipigo cha bao 7 dhidi ya Wajerumani. Aliwahi kumshuhudia Ronaldo Nazario akiongoza safu ya ushambuliaji kwenye World Cup. Pia World Cup ile ambayo safu ya ushambuliaji ya Brazil iliongozwa na Fred. Aliwahi kuiona Brazil kwenye eneo la kiungo likiongozwa na Ricardo Kaka pamoja na Ronaldinho. Kwenye World Cup ile alikuwa anawashuhudia Gustavo na Oscar wakiongoza safu ya kiungo cha Brazil. Clovis Fernandes ni kama yule mtu aliyekuwa anaitazama tamthilia mzuri ya mapenzi iliyoanza vyema na kuishia na simulizi za kutisha na kularua mioyo ya watazamaji. Nilikuwa ninamzungumzia Clovis Fernandes, shabiki aliyeshuhudia World Cup 6, Copa America 5. Kwenye kitabu chake kilijaa pasipoti za nchi zaidi ya 25 ambazo alikuwa anasafiri ili kuishuhudia Brazil ikicheza. Dhambi aliyokuwa anaishuhudia Clovis Fernandes kwa macho yake juu ya anguko la Brazil, Ronaldinho amegoma kuitazama. Hivi majuzi ameapa kutotazama mechi yoyote ile ya Brazil kwenye Copa America. Ukweli ni kwamba miaka mingi Brazil wapo kwenye anguko la vipaji. Ronaldinho amegoma kuamshwa kwenye pepo ya usingizi na kusadiki uongo wa kumwangalia Douglas Luiz akivaa nembo ya Brazil.